Anko,
Niambie mjomba.
vipi, umeamkaje?
Salama. Nataka kuamka.
Ndiyo, si unajua tena bwana, kule mjini unapoamka basi chai tayari.
Ni kweli. Kwa maana umelala sana. Mpaka nilikuwa najiuliza kwa nini wazazi wenu wamewadekeza namna hiyo?
Mjomba, acha hizo, kule tunaishi kitajiri, huku nashangaa sana. Alafu mjomba, vipi, chai tayari?
Ndiyo. Chai nishakupikia. Ingia ndani hapo utaikuta kwa meza.
Mjomba, mimi nakuaminia. Okay, fine, acha basi nikaishughulikie chapo.
Sawa. Mimi nipo.
Haya.
Anaona vifaa hapa hivi.
Haya. Mjomba, we mjomba,
Mjomba.
Chakula tayari bwana.
Kawia ajabu mjomba.
Anko, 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 Mambo yenyewe haya,
Mjomba. Kupika vitu vya Kiswahilini.
Vitu vya Uswahili.
Sasa sijui nikae vipi mjomba. Angeka hivi kama vile ajifungua.
Mjomba, lazima utaenjoy tu. Vitu vya mjini vinapenda upishi.
Lazima cha mlango wazi mjomba. Hasara hii.
Pumbavu. Au kwa kwenu halafi mjomba. Aya, bismillah.
Bismillah mlango hata mikono bado bwana.
Samahani anko.
Mikono nayo mikono hapa. Kulingana na harufu yake mjomba, inaonekana tamu.
Tamu. Naambiwa alamba.
Lete kunaisha.
Atosha mjomba.
Aya, bismillah mjomba. Kitu soft yanko.
Hapo upishi umetulia anko.
Mtoto kalelewa Swahilini. Mjomba. Naam. Unatuona sisi hapa kijijini?
Ndio.
Kazi yenyewe hatuna. Kula kwenyewe shida. Kuvaa tatizo. Na sio kwamba hakuna kazi. Ila serikali yetu ni ya hovyo sana.
Ehe, mjomba. Umenikumbusha kitu. Tena umefanya vizuri kutaja masuala ya kazi.
Ukimaanisha nini hasa mjomba?
Inasemekana hapa kijijini kwenu kuna mzimu. Na tena sio mzimu tu jina. Inasemekana unamiliki utajiri sana. Mbona msichukue fursa ya kuomba mjomba?
Nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kutajataja hilo jina. Huoni kama ni hatari?
Hatari kivipi? Na ni kufuata tu sheria mjomba. Acha uoga. Mama yangu kanielezea hii story.
Ndio nikaonelea ni heri niutafute mzimu wenyewe uliko.
Eti nini? Nisikilize tena unisikilize kwa makini. Naona utazua balaa hapa kijijini. Ah, usiwe watu ni wajinga. Wanaishi bila utajiri. Mjomba, mjomba, mjomba. Achana kufuatilia hayo mambo. Utazua balaa kijiji kizima. Ah! Ushanitoa muda bure.
Huu mjomba vipi? Mimi lazima niwe tajiri. Hamna kitu chochote kile. Huo ni uoga wa kunguru tu. Mimi waga sichekagi. Anayechekaga alikufa. Mambo yangu, mimi huu ni kitambo yani. Niachia sima mjomba. Wewe unijui.
Vipi bwana Mashati, mjini kwa semaje? Na kuna umenawiri sasa,
Sio kwa kupenda kulelewa kule. Si unajua tena baba yangu Mswahili.
au sio? Vipi watoto wa Mombasa Digo huko, ha? Kanyaga naaminia mwanangu.
Alafu Kidi,
Oh,
niko na mpango.
mpango gani huo?
Sikia, nilipewa habari kuwa hapa kijijini kwenu kuna mzimu ambao ukifika pale unakupa utajiri. Unaonaje mwanangu tuchape hilo dili?
Oe kaka, hapo hamna msaada
Mbona tena?
kaka, ni historia ndefu sana, inahitaji muda, ila inasemekana ule mzimu unahitaji kafara 5 kila mwezi. Kaka, usione watu huko kijijini maskini, watu wameshika dini, wanamwamini Mungu. Na kingine, katika kitabu cha Biblia nasema usinifananishe mimi na kiumbe chingine chochote kile. Kwa hiyo unapotaja maneno hayo ni bora rafiki ukavunjika.
Sasa unaenda wapi wewe? Oh, Kidi. Kidi. Sasa maneno kidogo tu mwanangu unaondoka. Kama kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyi watoto, hii njia ya kuelekea bondeni ni ipi?
Njia yenyewe ni hii hapa, ila tunakusihi urudi chumbani, kwa sababu unakoelekea utazua balaa.
Ha? Oya, hebu shikicheni. Watoto wadogo mnajua lipi? Ha? Mimi sichekagi, anayechekaga alikufa. Ih.
Sawa, sisi ni wadogo, ila unakoelekea kulipigwa marufuku, tazua balaa kijiji kizima.
Mbona kama kweli huu? Hawa wameniambia hivyo kumaanisha nini? Mtu wa tatu kuniambia. Potelea mbali. Mimi huu ni kitambo.
Sasa huo mzimu uko wapi? Wewe mzimu wa wanaimaya wa ghadhabu, ningeomba utokezee tuongee. Nimefuata hapa, nataka utajiri. Tafadhali sana.
Kafara ziko wapi? Umeharibu masharti. Kwa hilo utalipia. Nitaanza na wewe na hao wengine wote, na nitawamaliza, maana umevunja masharti.